Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamza Mahane, ni kiongozi pia wa shirika la Al Huda. Naomba pia kwa Waislamu wote duniani hususan Burundi kuweza kunisikiliza katika ujumbe mchache sana ambao na kuomba ndugu yangu isambaze video clip hii, usiiachii kwako, huenda ikawa ndio kheri ya mwisho ya wewe kwenda nayo katika kaburi lako. Huenda ikampata mtu ambaye anayeweza kuja kuweza kuleta nuru na Uislamu katika ardhi hii. Hii ni ardhi ambayo inalia, ardhi ambayo bado inahitaji Uislamu uweze kuingia hapa. Hii ni ardhi ambayo bado inahitaji Uislamu ambao leo unavyoona kwa mara ya kwanza tuliweza kusali hapo, lakini pia hapa ni uwanja ambao tunataka kujenga kituo cha masomo ya Qur'an hususan ya waingia dini. Hatimaye tuna shida ya kupata beni 25 za majiwe. Hapa nimekalia ni majiwe ya mwanzo ambayo tayari tuna beni 5, tunakosewa na beni 20 tu. Beni moja gharama yake ni sawa na 100,000 franga za Burundi. Uwezo wa kununua beni 2 unao, uwezo wa kununua beni 5 unao, uwezo wa kuchangia chochote. Ungana nami Hamza Mahane kupitia ofisi yetu ya Al Huda inayopatikana Kinama, Quartier Gitega, barabara 11 namba 40. Lakini pia namba zangu za simu ni hizo za WhatsApp, alama kujumlisha 255 75 461 875. Hii ni namba yangu ya WhatsApp. Unaweza ukatuma sadaka yako kuweza kupitia Lumicash ni 68 702 488. Jina litatoka hapo ni Hamza Mahane. Tazama kama hawa ambao unaona wametoa mifuko yao ya simenti kwa minajili ya kuweza kujenga masomo ya Qur'an na ndani yake msikiti. Sadaka zao zinagawanyika katika sehemu mbili kubwa sana. Nusu ya simenti yao ambao wameitoa ndugu zangu akina Balat itakuja kujenga katika kituo cha waingia dini ambao ni hapa hapa, na hapa hapa pia kutakuwa na msikiti. Amini kwamba tizama hizo kheri. Kheri yako inakwenda kwenye msikiti hapo hapo, kheri yako inakwenda na kwenye masomo ya madrasa ya Qur'ani. Alafu hao ambao wanaisoma Qur'ani ni wale wapya wenye kuingia katika Uislamu. Allahu Akbar. Unashindwaje mama yangu kutoa 100,000 na franga 10,000 kwa ajili ya beni moja ya majiwe? Baba yangu unashindwaje kulikamilisha hili? Hili ilikuwa ni mtu mmoja anakuambia, shekhe, mimi niachie hizo beni 10, anazitoa mwenyewe. Ukiweza nunua simenti yako leta ofisini, ukiweza njoo ofisini na sadaka yako, lakini amini kwamba Mungu kukupatia mali atakuuliza kwa hicho ulichokuwa nacho. Ni wangapi wenye mali leo wako kaburini? Ni wangapi wenye magari leo wako kaburini? Ni wangapi wenye majumba leo wako kaburini? Ni wangapi wenye pumzi na afya njema wakiwa wako hospitali? Wallahi mimi na wewe kutoa sadaka ya beni 2 za majiwe. Tunaanza ni hatua ya mwanzo. Hatua ya mwanzo tuna shida ya kukamilisha beni 20 za majiwe. Namuomba Allah tabaraka wa taala, sawa na siku ya leo, kwa yote atakayeweza kusambaza video clip hii, Mungu amwekee nuru duniani na mpaka siku ambapo atakapoweza kuingia kaburini. Nasi pia Mungu atujalie tulianze zoezi hili kwa pamoja hadi kumaliza. Mjengo ni huyo kama unavyoiona kupitia picha hizo zinazopita mbele ya kamera yako hiyo katika video clip, kwamba ndo tayari tunakuja kulikamilisha. Wallahi sina kikubwa cha kuweza kutoa, lakini mimi ninajitoa nguvu zangu ili kuhakikisha kwamba nimemtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa pamoja tunaweza tukashikamana, kwa pamoja tunaweza tukakamilisha. Allah nijalie kheri video clip hii ikawaguse watu wenye moyo na kuweza kuutumikia Uislamu. Karibu ofisini tufanye kazi.
Al Huda, mwongozo wa jamii.